Baraza la makanisa katika ukanda wa Nyanza limetoa wito kwa Rais mteule William Ruto kuhakikisha kuwa miradi ya maendeleo iliyoanzishwa katika eneo hilo na serikali inayoondoka inakamilishwa. Wakizungumza mjini Kisumu, makasisi waliomo chini ya baraza hilo walimtaka Ruto kuhakikisha utangamano na umoja ili kufanikisha mikakati ya kuimarisha uchumi kwa manufaa ya Wakenya wote.
They started on a handshake this project to go on and to achieve the goal, the vision of two leaders who agree to make a development in Nyanza and other parts of Kenya.
We want to congratulate our son, Dr. Samoei Ruto, for his presidency of this nation, the fifth one. Our heart and our prayer is God will give you wisdom and strength to manage 50 Kenyans, 50 million Kenyans in the nation.
Our prayer is that there should be unity, peace and stability in Kenya. For us to achieve what we wanted, we must be stable. We must fight corruption. That has been the bone of contention. Or that has been the elephant in the house.